Simama kwenye nafasi yako vizuri na mwachie Mungu nafasi yako. Sema amina kama unanielewa. Haleluya. Kwa tunatamani baada ya hapa mwanamke wa hapa ajiongezee thamani. Bwana asifiwe. Ujiboreshe boreshe kidogo uwe ni wa thamani. Ukisema kuongea uone kuna point unazo, nashia point. Sio ongeza kuongeza, huyu ni wa wapi? Ongea habari kwenye kanisa la mabati. Kanisa hilo la mabati na kitu. Bwana asifiwe. Sisi kufundisha mabati haya tunapita tu haya. Amen. Yaani tunajitahidi kupa kila kilicho bora utakipata hapa. Sema amina. Sifanye kuwa thamani hata machoni pa mmoja. Mwanamke anajirahisisha, you simplify yourself. Not simplify yourself. Biblia inasema Mungu mwenyewe amekuumba kwa namna ya ajabu. Hivyo hivyo ulivyo. Wewe ni wa thamani. So make sure una add value. Bwana asifiwe. Unajua nini? What do you know? Sasa unajua nini? Unaweza nini? Na hii sifa ya pili ya huyu mwanamke ambaye kwa sababu ya muda nataka mwalimu asome na maelezo apate muda wa kutosha. Mstari wa 11 tunaona sifa pili. Moyo wa mume humwamini wala hatakosa kupata mapato. Sifa ya pili ya huyu mwanamke, anaaminiwa na mumewe. Kuaminika, reliability. Kama mwanamke lazima uaminike kwa mume wako. Sifa ya pili ya huyu mwanamke, anaaminika. Mume wako anakuamini. Anaweza kaacha hela pale nyumbani bila wasiwasi wowote. Au anajua akiacha hiyo hela unaitoa, atakuta hela ipo na maelezo hayapo. Moyo wa mume wake unamwamini, anaaminika mbele za mumewe. Kuna mwanamke, kuna wanaume anakuambia, yaani mimi kumpa mke wangu hata 500,000 hawezi kufanyia kitu cha maana. Atanunua suti na lepishani, atanunua na wig, atanunua na nguo, atanunua kile, anakuambia baba hela imeisha. Hamna kitu cha maana amefanya. Mara nyingine waume zetu wanatujaribu, anakuachia milioni 1 hapo, aone namna gani utaitumia milioni 1 kuzalisha milioni 1 nyingine. Wewe ikibaki hapa huwezi kuongeza hela, unaweza uitumie. We are too quick kwenye kuspend. Mwisho mwanaume akuamini. Hawezi kufungua biashara akakuweka, akuamini. Hawezi kupa mtaji ufanye biashara akuamini. Lakini mwanamke huyu mwema, maandiko yanasema moyo wa mume umwamini, maana mpaka kuamini lazima amekujaribu. Amen. Lazima umepita majaribu. It means kuna test umezivuka. Wewe unafanya kila mtihani anakupa mume wako. Ili akuamini, kuna mahali amekujaribu umeshinda. Kama ni swala la pesa amekujaribu, you are not extravagant. Kuna wanawake wengine extravagant. Akiona kitenge anapata, akiona kiatu kidogo anataka, akiona chochote anataka. Yaani kila kitu, yaani Mrs. Takataka. Kila kitu unataka tu. Kwenye maisha hautashindana na ulimwengu ukauweza, kuwa na kiasi. Bwana asifiwe. Hautashindana kila aina ya fashion ukaiweza, lazima na kiasi. Bwana asifiwe. Sifa ya pili, mmeo anamwamini. Kuna wanaume na wafana anasema hivi, yaani mimi mke wangu mimi siwezi kufungulia biashara. Kichwa chake nakijua kilivyo. Nikimwachia mtaji wa milioni 10 baada ya mwaka nakuta milioni 2. Kichwa chake nakijua. Bwana asifiwe. Usiwe mmoja wanawake ambao wanaume waume wanasema mimi jambo najua kichwa chake. Yaani mume wangu akija kuambia mume wangu na mke wangu namwamini, nikimwachia 200,000 nakuta na milioni 1. Mke wangu namwamini hata nikitoka familia yangu ni salama. Mke wangu namwamini hata ikitokea leo sipo, nimekufa kwa mfano, watoto wangu watakuwa salama kabisa. Mume wako akuamini, aminika kwa mume. Na kuaminika tu hakuja, kuna mitihani umeipita. Hata mume wako kusafiri hana wasiwasi na mazingira nyumbani, hana wasiwasi na ishu nyumbani. Bwana asifiwe. Sifa ya pili ya mwanamke, anaaminika, kuwa mwanamke anayeaminika machoni pa mume wake. Bwana asifiwe. Jana ameongelea issue ya simu. Issue ya simu. Kuachana na simu za watu. Bwana asifiwe. Hata akiondoka anajua mke wangu, I don't have check up. Mimi sina check simu. Sina huo muda. Nilikuwa tunasema jana anasema. Baba mmoja anatuambia hivi.
Nyumbani. Ukianzia pale kupiga miruzi, piga miruzi, piga miruzi, imba kawimbo, fanyaje, fanyaje. Sema kama kuna mtu ndani aondoke tu, kwa sababu mara nyingi utajisurprise mwenyewe. Kwa hiyo kama unajenga kujisurprise mwenyewe ukajiumiza, piga miruzi huko, imba imba, zunguka geti, fanyaje, zunguka nyumba huko, kama yupo ajifiche. Wewe ukiingia utaingia ameshajificha, uko salama. Bwana asifiwe. Pressure tu na kwanza. Maisha yenyewe ni stress na stress nyingine. Bwana asifiwe sana. Lakini mume wako anakuamini. Kuna watu kwenye ndoa lakini wana mahusiano nje. Kabisa ya. Kuna watu ambao kwenye ndoa lakini rafiki yake wa karibu ni baba fulani, mume wa mtu. Na una mume wako. Tena mahusiano ya karibu, yani urafiki wa karibu uliopitiliza kabisa. Kila kitu na mipaka yake bwana. Bwana asifiwe. Jifunze kaa kwenye mipaka. Ukishakuwa umeolewa angalau rafiki wako wa karibu awe ni mwanamke mwenzio. Kama ni mwanaume yuko karibu labda mlifahamiana before, mume wako anajua. Kwa sababu sasa tunatengeneza mazingira ya kutoaminika tena. Na sifa ya mwanamke bora lazima aaminike 100% ambaye akupime akuamini. Akipima eneo la uaminifu akuamini, eneo la uzalishaji akuamini, eneo la malezi akuamini, eneo la ukomavu wa akili akuamini. Maana unaona wengine wameingia kwenye ndoa lakini bado ni mabinti. Yaani huko kwenye ndoa lakini tukipima akili zako bado ni binti kataa. Unahitaji maziwa fresh kwanza ya kukulia akili. Kwa kama mwanamke hakikisha you win your husband's heart. Hakikisha unaweka win moyo wa mume akuamini. Sema amina. Wewe kuna kitu kingine hapo. Namba tatu. Kwa mstari wa 11, wala hatakosa kupata mapato. Huyu mwanamke huyu anajipatia mapato. Ni mjasiriamali. Anajipatia mapato. Sifa nyingine mwanamke bora anafanyaje? Anajipatia mapato. Hii haiondoi wajibu wa mwanamke kushughulika na familia. Lakini mwanamke maandiko yanasema hii Biblia anajipatia mapato. Kwa akikaa na wazo namna gani nipate mapato? Nitauza karanga, nitauza nini? Lakini akili yake inawaza apate mapato. Wasibaki kusema bwana, unajua bwana mimi napenda tu kila kitu, kila kitu. Hakuna mtu anataka kusatisfy mahitaji yako yote. Na kuna vitu vingine unaweza ukamwambia mume kila kitu sawa, you might be open kusema sawa, lakini pia naye ni mtu akachoka au anaweza asiwe na chochote cha kutoa wakati huo. Kuna hata kuja na yeye ametingwa, na ukimwona kweli ametingwa na chochote. Haya maisha ni kusaidizana. Bwana asifiwe. Huyu mtu anajipatia mapato, anatafuta hela. Msikie tu bwana, unajua baba mimi sina hata wazo. Huna wazo, umekufa. Bwana sina wazo ndio ambaye amekufa. Kuna mmoja wakati tunaanza kanisa hapa. Sasa tuseme. Nilimuuliza, nilikuwa naongea nao hapa. Aida hapa unafanya jambo la kwanza unafanya nini? Mimi nafanya hiki, mimi sina kitu nafanya. Kamwambia hivi, unaweza kufanya nini? Naambia naweza kufanya biashara ya kuuza ndizi sokoni. Mtaji shilingi ngapi? Mtaji ni kama 30,000 mpaka 50,000. Nikamwambia nenda jipange. Utafute hizo bidhaa afu niambie nikupea. Mwezi wa kwanza, mwezi wa pili, mwezi wa tatu, mwezi wa nne, mwezi wa tano. Karibia mwaka. Hela ipo, yaani akupa tu wewe chukua ile nenda kaanzishe kibanda. Lakini bado mtu anaponaga anajizungusha kama Lutu na mke wake tu wanataka kuangamia Sodoma, hataki kutoka tu hapo. Bwana asifiwe. Hata hapo hicho na chenyewe ni kifungo. Lakini sifa hii Biblia inasema anajipatia mapato. Kwa mwanamke lazima ufikirie juu ya kujipatia mapato. Usiridhike tu kulala. Mungu anaprovide kila kitu sawa, ni kazi yake. Lakini kuna mahali ataishia, utahitaji kumsaidia kama mama. Wewe si msaidizi bwana. Unasaidia pia hata kwenye engo ya hiyo. Bwana asifiwe. Kuna watu wanahitaji pia leo kusurprise chochote. Mabinti fanya biashara, mabinti tafuta mapato. Kuna watu wanasoma kwa vioni, fanya kazi. Do something. Na kazi ndio inaongea thamani, pata mapato. Fanya biashara, fungua duka. Okay, fanya niende muda unitoshe. Okay, sawa. Sifa ya tatu, sifa ya nne. Mstari wa 12, kumtendea mema wala si mabaya siku zote za maisha yake. She will do him good and not evil all the days of her life. Humtendea mema mmewe. Ana matendo mema kwa mmewe. Bwana asifiwe. Kuna ndoa nyingine zishakuwa ni madarasa ya kumfumo ndani huko. Nyingine ni ugomvi. Lakini mwanamke huyu maandiko anasema humtendea mema mmewe. How do you treat your husband? Mwanamke mwema anamtreat vizuri mume wake, anamtendea mema. Bwana asifiwe. Anajua nafasi yake kama mwanamke, anamtendea mema. Sifa kubwa ya mwanamke ni hekima. Ndio maana maandiko anasema mwanamke mwenye hekima anaijenga nyumba yake kwa mikono yake mwenyewe, na mwanamke asiye na hekima anaivunja nyumba yake kwa mikono yake mwenyewe. Bwana asifiwe. Kwa hata kama mwanaume ni kichaa namna gani, mwanamke ana nguvu ya kuweza kustahimili mpaka ndoa ikasimama kabisa. Yaani uwezo Mungu amekupa. Kuna sifa ambazo mwanamke amepewa, mwanaume hana hata moja. Yaani mwanamke ana nguvu ya kustahimili, ana nguvu ya kubadilisha mambo, ni game changer. Akiamua kukomaa mwanamke, hakuna kitu kinashindwa kubadilika. Bwana asifiwe. Humtendea mema mumewe. Bila anakuambia bwana, mimi sasa mume wangu simuelewi bwana, nini na nini. Kwa basi aeleweke na mimi sitaeleweka. Kwa kutoeleweka na haueleweki. Bwana asifiwe. Hata Biblia inasema hivi, kama umeokoka lakini mume wako haamini. Maandiko yanasema kama anakubali kaa na wewe, huyo mwanaume usimwache kaa naye. Hiyo ni Biblia. Sio mimi, ni Biblia. Biblia inakwambia hivi, umeokoka lakini mume wako ni mvuta bangi, ni mnywagongo. Sawa. Exception tu ni moja ya uzinzi. Ni mvuta bangi, ni mnywagongo, ni mlevi, nini? Biblia inasema komaa mama. Komaa tu, endelea komaa, kaza maombi. Kaza maombi tu. Bwana asifiwe. Useme sasa amekuja amelewa sitampa chakula. Nyenyekea mpe chakula tu. Na ulevi wake mpe tu. Chakula hana. Tena ukimtendea utashangaa, mwanamke ana akili gani huyu? Hayo yote anayofanyia yote, bwana yeye hatabadiliki, hata ni wazima mbaya, hata ni chuki, hata ni treat well your husband. Mtreat vizuri. Anamtendea mema mume wake. Bwana asifiwe. Mwanamke amejivika matendo mema. Yaani mama ni mzazi. Yaani mama ni mzazi. Hata mmeo ni mtoto kama watoto waliowazaa. If a mother whether ni mzazi. Bwana asifiwe. Okay. Sifa ya ngapi? Ya tano. Mstari wa 13. Hutafuta sufu na kitani, hufanya kazi yake ya mikono kwa moyo. Ana uwezo wa kufanya kazi ya mikono. Wewe atakuosha vyombo tu asubuhi mpaka jioni. Vyombo vieleweki vimerundikana hapo ndani. Mama, you have to be smart. Fanya kazi ya mikono. Ufanya kazi ya mikono tena sio kwa manunguniko, kwa moyo. Bwana asifiwe. Kazi ya mikono ndio kaenda shamba. Juzi mimi nilikuwa nakumbuka mama yangu, mimi mama yangu nimekuwa moja siku anajua kuhusu mama. Mama alikuwa anafanya kazi. Saa 11 shua, shamba mapema. Tunakimbia shambani. Sisi tumekulia mazingira ya kijijini, hamnaga breakfast, chai asubuhi, chai ya wapi? Chai. Hamnaga chai chini. Mapema sana shamba. Tukitoka hapo saa 6 kinaleta chakula, saa 9 tena baada ya chakula shamba mpaka jioni. Maisha yalikuwa ni hatari, mama zetu alikuwa na nguvu. Bwana asifiwe. Mimi naona maisha ya mama anasema mama, Mungu azidi kumweka. Mpaka sasa hivi na uzee wake bado mapema yuko shamba. Haambiwi na mtu. Hahitaji msimamizi. Bwana asifiwe. Anafanya kazi ya mikono kwa nguvu. Kazi ya mikono neno pana sana. Mikono yako nenda kafanye nini? Kazi ya mikono yako. Na hiyo ndio ambayo Mungu anaibariki kwa moyo, sio kwa manunguniko. Mwingine mpaka kushana wako kupusha je, mpaka kupeana maneno mpaka mgombane ndio unafanya kazi. Lakini mwanamke mwema anafanya kazi ya mikono kwa moyo, kwa kujituma. Fanya kazi ya mikono, hakikisha kuna kitu unafanya. Mabinti hujaolewa, fanya kazi. Hakuna mtu anataka awe binti mzembe mzembe, aweze akapiga hata chapati, aweze akapiga chakula yeye hela. No, no, no. It's not that way. Labda ikupenda zaidi akapeleka hata Kwenye chuo cha mapishi ukajifunze kuna upishi kidogo. Na tufanyeje sasa? Kama ya kweli lakini kama hajui kupika. Kwa nikimuoa nitajifunza nitapeleka kwenye chuo cha mapishi. Akajifunze kupika. Sema amina jamani kama unabarikiwa. Tutafanya kazi ya mikono yetu hata kwa sisi tutasimka mapema. Tutafanya kazi ya mikono, fanya kazi ya mikono. Bwana asifiwe. Jamani amina. Mimi naenda haraka kwa sababu sitaki kuingia ndani. Hii mithali ndefu sana. Okay. 14, anafanana merikebu ya biashara, huleta chakula chake kutoka mbali. Anafanana merikebu za biashara, huleta chakula kutoka mbali. Huyu mwanamke anaweza analisha familia. Sasa pia wanaume asilishi familia zao. Lakini mwanamke pia huyu analeta chakula kwa ajili ya familia toka mbali. Analisha familia huyu mwanamke. Akitoka kazini anapiga sema akanunua mchele akaja wewe kaja nao. Analisha familia. Na hili mimi naamini kuna akina mama ambao wao ndio wanalisha familia. Kabisa. Kuna wanaume wengine wao haya akishaona tunalisha basi. Anakuambia shamba ni hilo hapo. Utalima watoto wale. Kwa hiyo kina mama anajua anaweza kulisha familia. Mume wako anafanya, lakini pia support anachokifanya, compliment, saidia. Analisha familia yake. Mstari wa 15. Hiyo ni sifa ya sita. Anatafuta chakula toka mbali. Sifa ya saba, Biblia inasema mstari wa 15, tena huamka kabla haujaisha usiku, huwapa watu wa nyumbani mwake chakula na wajakazi wake sehemu zao. Bwana asifiwe. Huyu mwanamke anaamka kabla usiku haujaisha. Anaamka mapema. Wanasema ni kudamka. Kudamka, anaamka mapema. Mwanamke anaamka mapema. Sawa, una majukumu mengi ya kiofisi huko vile, lakini mwanamke anaamka mapema kuangalia nyumbani yakoje. Bwana asifiwe. Kuna watu wanapenda kulala. Au sikia yupo tutafanya kila kitu. Mapema, amka mapema. Na akiamka kama anafanyaje? Maandiko yanasema anaamka mapema kabla usiku haujaisha. Haujaisha usiku. Huwapa nyumbani mwake chakula. Amka mapema, ngapo anaendaje, siku inaanzaje? Amka mapema, fanya maombi, andaa siku, ombea familia. Bwana asifiwe. Toa majukumu, wewe waziri mkuu pale nyumbani, toa majukumu, atafanya hiki, atafanya hiki, nasema anawapa sehemu wale wajakazi wake pale nyumbani. Gawa majukumu, fanya maombi. Bwana asifiwe. Mwanamke anaamka asubuhi, lakini sisi tamka mapema, atafanya maombi. Bwana asifiwe. Jamani, amini. Kwa mwanamke sifa yake ni kuamka mapema. Mimi nakwambia mapema. Sisi tulikuwa tunaenda shule, tumesoma shule za kale za mfagio na kidumu cha maji. Kwa tulikuwa tunasoma umbali mrefu sana. Tunaamshwa mapema. Kuna kale kamlio ka Radio Free Africa saa 12 ukasikia. Taarifa habari ya Radio Free Africa ukasikia tu mpaka ndo haujaamka na hujafanya chochote yani. Alisema ni kwa. Yaani kabla mama shanka mapema, mapema mno. Saa 11 yuko nje anatembea tembea anafanya kitu anafanya. Amka kwenda shule. Mpaka unajisikia vibaya na hiyo lakini anakuamsha uende shule. Bwana asifiwe. Amen jamani. Soma mapema, jifunze kuamka mapema, amka mapema mwanamke omba. Nitakusia baadaye kwenye somo la mwanamke kama mlinzi. Mwanamke amka mapema, omba, amka mapema na siku yako. Amka mapema, weka majukumu vizuri, weka ramani vizuri, baada hapo kimbia. Sifa yake mwanamke anaamka mapema. Wanataka uamke saa 3. Labda kama unaumwa. Nilikuwa naambia hata watu wa Bariadi, mimi nashangaa. Maduka saa 12 jioni yamefungwa. Asubuhi na mbili yafungwa, nafungua saa 2. Hiyo biashara tunaifanyaje? Kama duka tunafungua saa 2 saa 3. Ndio, time is not enough. Okay. Kuamka mapema kabla usiku hujaisha. Sifa ya 8, maandiko yanasema. Lakini pia hapo anasema hivi, anatunza familia yake, anagawa chakula kwa familia yake, anajua kutunza familia. Mimi nimeishi familia moja. Ile familia Mungu aibariki, sitahitaji hapo. Lakini wale sisi ni kama wazazi wetu pia. Tulikuwa tunaishi watu wengi pale. Yule mama Mungu ambariki sana. Tulikuwa pale vijana kama 8. Tunarudia tu nje hapo. Mimi nimetoka pale naenda kuoa. Kuna rafiki yangu mwingine ametoka pale naenda kuoa.
Sasa hivi mchungaji Kombea. Tulikuwa wengi pale. Lakini ukija hata kama chakula umefika, yani kwanza kuzoea tuseme mama anakuja. Natoka chuo nakimbia nyumbani. Hata hujasema, ukifika tu na chakula kimeisha, naambia sasa binti kapika chakula amekuja mgeni. Atakisha kila mmoja amekula, ameshiba. Baada ya hapo ndipo anaenda kulala. Mwisho. Tulikuwa wengi. Ndugu zake, ndugu wa mama yake, sisi vijana bado tunajenga, hata hatuna hata ukoo, wako tena tu kanisani huko na viona, bado tupo tu pale tumekaa pale. Wewe amekuwa msaada mpaka mimi naenda kutoa mahali. Amenisindikiza kutoa mahali. Ameleta gari mwenyewe mpaka kutoa mahali. Sendo amenisindikiza mpaka kwenye sendo tumeenda naye. Kwenye harusi tumefanya harusi kwa mara tatu. Sisi toka ndani na ndege mpaka Bukoba siku ya harusi akafika. Aje. Lakini tulikuwa tunaishi kwake pale ndani. Hakuna mtu anakosa chakula. Hata ukija chakula kimeisha utapewa chakula. Bwana asifiwe. Anaweza kaa na mapungufu mengine ya binadamu, lakini mheshimu kuliko unavyofikiri. Bwana asifiwe. Tulikuwa vijana wengi pale, wengi, wengi. Kuna watu wanapenda kuishi na watu. Tulikuwa tuna ghetto letu pale. Kuna mwingine ugali. Nataka nitaje na jina. Huyo alipanga maisha akamshinda akarudi pale. Sasa mama mimi nimerudi. Akamwambia ndio mwanangu. Kwa ametoka pale siku anaenda kufunga ndoa, akakabidhi funguo za ghetto akaondoka. Tulikuwa tunashare funguo za ghetto pale ndani. Bwana asifiwe. Kwa anajua kulisha familia, anahakikisha kila mtu kwenye familia amekula, baada ya hapo ndipo analala. Bwana asifiwe. Okay. Mwende haraka haraka. 16, sifa ya 9. Uangalie shamba akalinunua kwa mapato ya mikono yake, akapanda mizabibu. Uangalie shamba akalinunua. Huyu mtu anajua kumiliki mali. Anamiliki mali. Anaangalia mashamba, ananunua vitu. Shamba, anajua kununua assets. Kuna kitu kinaitwa asset, kuna kitu kinaitwa liability. Asset, kitu cha thamani. Sasa watu wengi tunajua kununua liabilities, hatununui asset. Shamba ni asset. Inaingiza shamba. Ila wanawake wengi mnajua kununua liabilities. Kuhakikisha unanunua kitu cha thamani, uliangalia shamba akalinunua, nunua viwanja, nunua mashamba. Bwana asifiwe. Kwa mapato ya mikono yake hupanda mizabibu. Unaona pia mama huyu ni mkulima. Nilimwambia basi, nikamwambia mama unaabudu hapa. Nilimwambia shida, yaani unaabudu hapa. Hauwezi kulima hata mchicha. Hauwezi kulima hata viazi vitamu. Hauwezi ukafuga na kuku. Maana anasema anapanda mizabibu. Kwa anaengage pia kwenye kilimo, kuna kitu anafanya analima. Na kulima sio lazima ubebe jembe, chukua fedha, weka watu wakalime mashamba kwa ajili yako. Sema amina. Okay. Kwa hiyo ana sifa ya kupanda mbegu. Ana sifa, huyu mwanamke ana sifa ya kupanda mbegu. Kupanda mbegu is very general. Anapanda mizabibu, kiroho kupanda mbegu maana yake ni ishi na utoaji na kadhalika. Alafu mstari wa 11 maandiko yanasema hujifunga nguvu viunoni mwake kama mshipi, hutia mkono wake nguvu. Huyu mama huyu ana hamasa ya ndani, ana inner courage. Anasema hujifunga nguvu viunoni kama mshipi, anajifunga nguvu, ana hamasa ya ndani, ana inner courage, anajifunga nguvu. Kuna motivation za aina mbili, kuna extrinsic motivation, kuna hamasa ya nje, lakini pia kuna hamasa ya ndani ya kufanya uendelee. Anajifunga nguvu kama mshipi, anajitia nguvu, anasonga, anaendelea. Bwana asifiwe. Okay. Sifa ya 12 anasema hivi, huona kama bidhaa yake ina faida, taa yake haizimiki usiku. Hutia mikono yake katika kusokota na mikono yake kushika pia, huishika pia. Anafanya kazi ya kuonyesha kwambia kule anasokota. 13, wakuchulia mikono maskini, wakuchulia mikono maskini, wakunjulia maskini mikono yake, na wanyoshea wahitaji mikono yake. Huyu mama ni mtoaji, ni mkarimu. Moja ya sifa mwanamke ilikuwa mkarimu. Huwakunjulia mikono wahitaji, anawasaidia maskini, anatoa, ni mkarimu. Sasa mtu katoa kama hauna mhitaji, kwa lazima ufanye kazi una vitu vya kutoa, ni mkarimu. Bwana asifiwe. Mama, tukija nyumbani kwako tupate chochote, kama sio juisi hata maji ya baridi. Sio mtu anaingia unamwambia Mungu akubariki, anibarikije? Bwana asifiwe. Mungu akubariki na njaa, anibarikije?
Bwana asifiwe. Mle nyumbani kwako kama hamna juisi hata maji hayapate. Ukarimu ni kwa chochote. Hata kama ni dagaa na matembele angalau apate chochote. Mtu anakuja na njaa, anaondoka na njaa kwako. Mwanamke ni mkarimu. Bwana asifiwe. Mwanamke akishakuwa mkarimu, hata kama mumewe sio mkarimu, hiyo nyumba inaharibika. Lakini mwanaume kama ni mkarimu lakini mama ni kauzu, hakuna mtu ataingia ndani pale. Hawezi ukaingia. Nawaambia hawezi kaingia. Mimi familia nakwambia tulikuwa tunakaa. Yule mwanaume kwanza anataka muda wake. Yaani yuko busy na mambo yake tu, anaingia anatoka. Ana mishe zake tu mjini, yani yuko busy na mambo yake. Lakini mama ndiye alikuwa anatukusanya tu, tunaingia pale, anafanya tuwe pale. Mama kama hataki watu, hata kama anahitaji watu namna gani, watu hawatakaa pale ndani. Bwana asifiwe. Sifa ya mwanamke ni mkarimu, karimu watu, na ukarimu ni mbegu. Watakumbuka wewe, kama sio wewe, watakumbuka uzao wako baadaye. Sema amina. Okay. Kwa tumesema wakunjulia maskini mikono yake na huonyesha wahitaji mikono. So tunaona kuna ukarimu na utoaji. Sifa ya 14 anasema hivi: hawahofii theluji. Theluji watu wa nyumbani mwake, maana wote wa nyumbani mwake huvikwa nguo nyekundu. Hujifanyia mazulia ya urembo, mavazi yake ni ya kitani safi na urujuani. Nataka nizungumzie juu ya mavazi yake. Ukiangalia urujuani, haya yalikuwa ni mavazi ya watu wenye heshima na watu wenye hela. Zambarau yalikuwa ni mavazi ya watu wenye hela. Kwa hata nao maana anavaa vizuri, anavaa nguo nzuri. Bwana asifiwe. Haujasoma kwa habari ya Lydia? Alikuwa afanya biashara rangi gani? Zambarau. Okay. Mume wake hujulikana malangoni aketipo. Okay. Mume wake hujulikana malangoni aketipo pamoja na wazee wa nchi. Huyu mwanamke ni sifa ya mumewe, anamtambulisha mume wake. Ni sifa ya mumewe. Anasema mume wake akienda kule kwa wazee wanamsifu. Hujulikana, mume wake hujulikana malangoni aketi pamoja na wazee wa nchi. Kwa mume wake akikaa na wazee wa nchi anasema, baba umeoa. Bwana asifiwe. Ni sifa ya mumewe. Yaani mume wake anasifiwa kwa sababu ya mke wake. Haujaona kuna wanawake wabeba sifa ya wanaume? Yaani mke anatembelea sifa ya mumewe. Huyu ndiye huyu mwanamke sasa. 16, mwenye nenda kusabia muda. Hufanya nguo za kitani na kuziuza, huwapa wafanyabiashara mshiko. Huyu mwanamke ni mfanyabiashara, anazalisha nguo, ni mfanyabiashara, lakini pia huyu anatengeneza vitu, hufanya nguo na kuziuza. Ni business woman. Kuna kitu nakiuza, nakwambia hivi. Tena tumefundishwa hela ina kanuni zake na hela ina njia zake. Ukifit kwenye zile kanuni lazima ile kanuni. Unauza nini? Huyu anatengeneza nguo na kuziuza, ni mfanyabiashara. Bwana asifiwe. Siwezi kutengeneza gari, siwezi kutengeneza baiskeli, siwezi kutengeneza nguo, hata chapati na mandazi ni shida. Na chips. Unajua anafanya huyu mwanamke ni mfanyabiashara. Okay. Alafu 25, nguvu na hadhi ndiyo mavazi yake, anaucheka wakati ujao. Huyo ameshasekiwa kesho yake, kesho yake ni salama, ana akiba ya kesho. Maana anasema anaucheka wakati ujao, maana yake ana akiba ya kesho, ana maandalizi kwa ajili ya kesho. Kesho ikija haitakuja kama ajali. Maana anasema huyu mama huyu anaucheka wakati ujao, maana yake ana akiba na ana maandalizi ya kuiface kesho. Bwana asifiwe. Amen. Anaucheka wakati ujao. Amen jamani. Ana akiba. Maandiko yanasema mtu anayepata kila kitu na kula, maandiko yanasema huyo mtu hana busara, ni mpumbavu. Mwenye hekima akipata chochote anaweka akiba kwa ajili ya kesho. Huyu mama anaucheka wakati ujao, maana yake amesha secure kesho yake, hana wasiwasi na kesho yake. Anaucheka wakati ujao. Kwa hiyo mahali hata wanaanza hapa, hatuna hofu, tunamwamini Mungu, tunaucheka wakati ujao. We are sure of our future. Hatuna wasiwasi naye. Sema amina kama unanielewa vizuri. 26. Biblia inasema hufungua kinywa chake kwa hekima Na sheria ya wema i katika ulimi wake. Amejaa hekima, hufungua kinywa chake kwa hekima. Hekima ni vazi la mwanamama, ni vazi la mwanamke, ni vazi la binti. Wisdom. Bwana asifiwe. Amejaa hekima. Nimekuambia ndoa ya Abigaili na Nabali, ile ndoa ilikuwa ni shida. Lakini Abigaili alikuwa na hekima, Nabali ni mpumbavu. Hekima ya Abigaili ilisaidia maisha ya Nabali. Hekima ya Abigaili ilipoza hasira ya Daudi. Hekima. Kwa kama binti na kama mama, hakikisha umejaa hekima. Judgment ya mambo. Acha mambo ya hasira hasira. Kuna watu wengine wana hasira mpaka unajua una hasira. Alikuwa anatufundisha na mwalimu anasema kama una hasira unahesabu kinyume nyume. Unaanzia 10, 9, 8, 7, 6 mpaka ufike 1, akili imekaa sawa sawa. Bwana asifiwe. Kuna ile ukishika hasira leo unaongea chochote na chochote, no, calm down. Hesabu kinyume nyume, anzia 10 mpaka 1. Bwana asifiwe. Hasira sio sifa ya mwanamke. Kuwa na hasira sio dhambi. Biblia inasema hivi, muwe na hasira lakini usifanyeje? Msitende dhambi. Lakini jua lisitwe kabla uchungu haujawaisha. Jua lisizame kabla ya hasira yako haijaondoka. Maisha ni haya ya take things simple mara nyingine. Kwa amejivika hekima, huyu mwanamke amejaa hekima. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Hata mimi nataka watafuta binti ambaye ana hekima, hata mama ibisha. Mwanamke lazima ana hekima. Na sheria ya wema i katika ulimi wake. Huyu mwanamke ni mwema. Is kind. Nimeshakuonyesha kule nyuma ni merciful, ni mtoaji, lakini hapa anasema ni kind, ni mwema. Huangalia sana njia za watu nyumbani mwake, wala hali chakula cha uvivu. Ni mchungaji wa familia. Huyu mwanamke mwema huyu ni mchungaji wa familia. Anasema huangalia sana njia za watu wa nyumbani mwake. Kwa hiyo ndiye mchungaji na mmoja wa familia. Mama, ukiamua nyumbani kwetu tutakuwa tuna maombi ya jioni kila siku, hakuna kinashindikana. Ukiamua ataangalia sio upasi, na mwanangu ananiambia upasi. Utaangalia. Kama nilivyoangalia utaangalia pale nyumbani. Mwanamke anachokiamua pale sio hicho. Mwanamke kwenye kombe la dunia wanagombania remote, baba anataka kombe la dunia mpira, baba anataka tamthilia. Mama ni mchungaji wa familia, sema huangalia sana njia za watu wa nyumbani mwake. Kwa anajua matendo ya huyu yukoje, huyu binti yukoje, huyu kaka yukoje, wanangu wanaendaje, huyu anafanyaje. Ni mchungaji namba moja wa familia kabla hata baba. Anaangalia, hufuatilia maadili ya watu wa nyumbani mwake. Mama, set standard za watu nyumbani wakaeje? You set the standard. Ni mchungaji namba moja wa familia mama. Kwa mama ukishinda kuset standard, sisi wanaume tuna mambo mengi. We are loaded, fully loaded. Lazima we are fully loaded. Bwana asifiwe. Kwa viwango viseti pale, sema basi shiriki familia na shiriki kwenye malezi, lakini mama ni mchungaji na moja na ndiye anaseti viwango vya maadili, kuangalia njia za watu manyumbani mwake. Mtu anajiingilia, anatoka, anarudi, anafanyaje, hauoni, haujui kinachoendelea nini, na yupo tu ndani, mama tu ndani pale, maisha yanaendelea. Bwana asifiwe. Jamani, amina. So mwanamke ni mchungaji namba moja. Mama wala hali chakula cha uvivu. Huyu mama ana bidii kwenye kazi yake, ana bidii katika kazi zake zote. Hapendi kula vya uvivu, hapendi kula vya bure. Hali chakula cha uvivu, chakula cha kuwa anakifanyia kazi, ana bidii katika kazi yake. 21 masikosei. Wanawake huondoka na kumwita heri mmeo, naye humsifu na kusema huyu mwanamke anasifiwa na familia na mmeo, ni kielelezo wa kizazi. Anasifiwa na mmeo, anasifiwa na yaani nikisema watoto wako. Jana kwa kichwa anasema usipokuwepo nyumbani wa miss uwepo wako. Mama miss, baba miss, watoto wako miss. Sasa wanatoka unasema bora ameondoka. Bora. Bwana asifiwe. Sema amina. Anasifiwa na watoto wake na anasifiwa na mumewe. Tuna mama bora na mke bora. Binti za watu wengi wamefanya, sikia na wanasema hivi, binti za watu wengi wamefanya mema, lakini wewe umewapita wote. Yaani nakwambia binti za watu wamefanya mengi, lakini wewe umewapita wote. Maana yake ni kwamba ningepewa nafasi ya kuchagua mwanamke kwa tena, ningekuchagua tena wewe. Sema amina. Moyo wa mumewe anasifiwa na mumewe. Alafu mwisho, upendeleo udanganya Na uzuri ni ubatili, bali mwanamke amchaye Bwana ndiye atakayesifiwa. Huyu mwanamke ni mchaji wa Mungu, ni mchaji wa Mungu, anamcha Mungu, ni mtu wa ibada. 31, mpe mapato ya mikono yake na matendo yake ya msifu malangoni. Ni mtu wa matendo, sio mtu wa maneno. Mungu akubariki sana. Hizi ndizo sifa za mwanamke. Bwana mzee. Mama zetu walivaa sifa hizi. Sara alivaa sifa hizi, kina Ana alivaa sifa hizi, Mariamu alivaa sifa hizi, wote mashujaa wote walivaa sifa hizi.
Jamani Yesu. One more. Oh, amejibu maombi. Amejibu kwa